Ndugu waandishi wa habari, sisi wanasiasa tunaandika sana kulalamika kuhusu uchaguzi na mapungufu yake kuelekea siku ya uteuzi ya wagombea wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivyo basi, sisi tulikutana katika kikao cha siku mbili, cha mwisho kilikuwa jana hapa kama ilivyo ada ya umoja wetu, tukajaribu kutafuta ni njia gani sahihi ya kutatua tatizo hili, aidha kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi, kwa sababu hatukuona kwamba ni njia sahihi kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu hatuoni kama inaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tulijadiliana kwa kina, mwisho tukakubaliana kama ifuatavyo. Nchi yetu inaongozwa na katiba, nchi yetu ina sheria, nchi yetu ina kanuni, nchi yetu ina muongozo. Kwa hiyo tukaona hivi ndio vituongoze sisi kutafuta tiba mbadala wa changamoto zote zilizojitokeza kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaomba tuseme kwamba tumtake msajili wa vyama vya siasa, tumtake mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa waitishe haraka kikao cha vyama vya siasa, waitishe baraza hilo ili twende tukakae kwenye baraza, twende tukajadili changamoto, twende tukapate ufumbuzi wa matatizo yote na migogoro yote inayojitokeza kwenye chaguzi hizi, kwa sababu baraza ndio chombo pekee ambacho sisi wanasiasa ni kimbio letu. Kuna wengine wanaweza kusema baraza lina nguvu gani kisheria? Nitawakumbusha waandishi wa habari, mwaka 2015 nakumbuka ilikuwa tarehe 16, 17 mpaka 19 ya mwezi wa 9 kulifanyika baraza la vyama vya siasa Zanzibar. Wakati ule palikuwa pana mgogoro wa kanuni ya TAMISEMI juu ya mpiga kura akipiga kura akae mita 200. Baada ya kushindwa kupatikana ufumbuzi, ajenda ile ilipelekwa kwenye baraza. Baraza lilikaa kwa siku mbili, likachakata, likatoa majibu na matokeo yake tukafuata utaratibu ambao baraza lilikuwa umeamua. Kwa maana hiyo basi tunaamini kabisa kwa sababu baraza liko kwa mujibu wa sheria na baraza hilo linakaliwa na viongozi, miongoni mwao hawa wakiwepo hapa, viongozi wakuu wote wa vyama wanaingia kwenye baraza. Kwa hiyo kule tutakwenda kujadiliana na kupata ufumbuzi kama tiba ya makovu yote yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunamuomba msajili ama tunamtaka msajili afanye haraka iwezekanavyo kuitisha baraza, hasa akizingatia leo ni siku ya uteuzi. Tunamuomba mwenyekiti wa baraza akae na msajili wafanye vivyo haraka iwezekanavyo. Lakini hilo baraza pia litatusaidia kufanya tiba ya kuendea kwenye huu uchaguzi. Chaguzi zina mambo mengi. Tutatumia fursa ya baraza tuende kule tukafundane, tukubaliane. Tutakapokwenda kwenye chaguzi tukatumie lugha za staha, lugha za kistaarabu, tukashindane kwa hoja, tukashindane kwa sera, tusishindane kwa maneno ya kifedhuli na yasiyostahili mbele ya jamii. Kabla ya kampeni kuanza, baraza liwe limekaa. Kwa hiyo tuingie kwenye kampeni tukiwa tumeshaponyana makovu, tumeshafanya maamuzi yaliyo sahihi na yatakayokuwa yana tija na afya kwa vyama vya siasa.
Mtazamaji, tukiwa katika eneo la Magomeni, tumekuja kwa ajili ya mkutano ambao umeandaliwa na vyama vya siasa nchini, wakiwa wanaliomba baraza la vyama vya siasa pamoja na msajili wa vyama vya siasa nchini kwa ajili ya kuweza kuitisha kikao cha dharura ili kujadili yale mambo ambayo yameonekana ni tatizo katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka hapa Magomeni, mimi naitwa Stanislaus Tobias, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.